Kupiga Uhuru makofi. Si walikuwa wamekosana? Hii mambo ingine si ni udaku na upuzi, upuzi bure kabisa.
Haya sana.
Sasa Mungu awabariki, lakini tarehe 9 mtokee wote mchague Raila. Asanti.
Kuna Andrew Sunkuli, mtu ya Wiper, alikuwa deputy president wiki 2 akamoka.
Basi Oyugis oye! Oyugis oye! Wapi salamu ya baba? Salamu ya baba. Mimi nitasema mawili tu kwa ufupi. Kwanza nalete salamu ya mkubwa wa Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka. Mnapokea? Amepata shida kidogo ya ndege huko Suswa, lakini tumetatua na atakuwa na sisi the next meeting. Ya pili, Wamasai wamesema hivi: kabla hujamstaki Rais Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa William Ruto, rudisha shamba ya Murumbi. Murumbi ndiye alikuwa Vice President wa Kenya baada ya Jaramogi Oginga Odinga, na Ruto amekula ekari 2,000. Tunamwambia arudishe ndiye aweze kustaki Kenyatta. Ya tatu na ya mwisho, wafugaji wote kaunti 12, naweza kusema, nitasema kwa niaba yao kwamba wafugaji wote wameungana kusema tarehe 9 mwezi wa 8 tunaingia ndege ya kwenda Canaan kwa sababu tunapigia kura rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni Raila. Mutajitokeza Oyugis. Wapi kura ambayo itatoka tarehe 9 hapa kupigia baba? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, Oyugis oye! Shika namna hii. Nataka kusema moja peke yake. Ya kwanza, mimi nataka kushukuru, nitamuita. Haya. Haya, gavana kuja ongea. Leta hii. Haya, wacha niwaitie gavana Hassan Joho. Haya, wacha nitamuita basi niseme moja. Jambo la kwanza, mimi nataka kushukuru watu wa Homa Bay kwa kuchagua viongozi ambaye ni wa maana sana. Mimi ni whip ya bunge nikifanya chini ya minority leader wetu John Mbadi. Wale wabunge ambaye wanatoka hapa Homa Bay, kama hao wabunge hawako ndani ya chemba, hawako ndani ya bunge, hakuna kitu inaweza pita kwa hiyo bunge. Hawa ndiyo jeshi ya baba kikamilifu, wakina Mbili, Kaluma, Wanga, Lilian Gogo, Eve Obara, Ong'ondo Were. Wale ndio wamesimamia mambo ya baba kwa bunge kikamilifu. Umesikia maneno? Mimi naomba nyinyi ya kwamba tafadhali, kama mnataka baba aongoze hii nchi kwa njia mzuri bila wasiwasi, tafadhali mtume jeshi yake tena waende bunge mara ya pili. Hiyo tumemalizana? Wangapi wanakubaliana na mimi hiyo? Ya pili, nataka kusema hivi, mambo ya rais na presidency ni kitu ambayo inahitaji heshima kubwa sana. Sisi tunataka baba aingie kwa ofisi ambayo iko na heshima katika taifa letu, kwa sababu that is the biggest office in the Republic of Kenya. Sasa kama wewe William Ruto unadunisha hiyo ofisi, unateremsha heshima ya hiyo ofisi hapa chini, mpaka unaongea kiholela holela hapa kila pahali. Sasa sisi hatuwezi kubali, kwa sababu tunajua yule rais ambaye anakuja ni Raila Amolo Odinga. Mimi nimeshtuka leo kuona gazeti ya kwamba William Ruto anasema na ananukuliwa kama yeye mwenyewe anaongea, anasema ati alikuwa karibu kupiga mkubwa yake ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya kofi. Nyinyi watu wa Homa Bay, nataka kuuliza nyinyi, mnaweza chagua president ambaye anaweza mtu, unaweza chagua mtu akawe rais ya Kenya, mtu ambaye anaweza piga president kofi? Mnaweza chagua yeye? Hiyo ni dhihirisho ya kwamba William Ruto ako na mambo ambayo yeye ni dikteta. Yeye hana heshima. Yeye hana akili timamu ya kuongoza nchi yetu ya Kenya. Yeye kama anaweza sema ati anaweza piga Uhuru kofi, atafanyia nini raia wa Kenya? Kama anaweza piga Uhuru Kenyatta kofi, Atafanya nini kwa wananchi ya Kenya? Si atawamaliza? Atawaua? Sasa jambo la mwisho, mwaka hii mbili yote alikuwa anatangatanga anasema ya kwamba shida ambayo amepata ilikuwa handshake, handshake imeleta shida yake, sijui nini. Yeye mwenyewe amesema leo ya kwamba yeye alikuwa na shida na mkubwa yake Rais Uhuru Kenyatta kuanzia mwaka ya 2016. Na sisi tulisema ya kwamba 2017 baada ya uchaguzi, ajenda ya kwanza ya bunge ilikuwa ya kuimpeach Uhuru Kenyatta. Na Uhuru alikuwa ameongea na watu kama sisi, I mean William Ruto alikuwa ameongea na watu kama sisi. Amesema ya kwamba lazima tutoe Uhuru kwa mamlaka, sio mtu mzuri. Ndio maana Uhuru akatafuta baba, wakafanya handshake. Shida ya Ruto na Uhuru ilianza zamani, kwa sababu Ruto ndio alikuwa anasumbua Uhuru tamu ya kwanza kwa mambo ya wizi, kwa mambo ya ufisadi na mambo ya kunyakua mashamba na kadhalika. Ndio Uhuru akaona huyu mtu hatuwezi kumaliza hii safari, lazima nitafute mtu mwingine ambaye anaweza kusaidia mimi. Sasa kama wewe umekosana na mkubwa yako mpaka ulikuwa unataka kupiga kofi, na sasa hii unasema ukichukua mamlaka unataka kushtaki yeye, shida zako peleka mbali bana, sisi hatuhusiki naye. Shida zako apeleke wapi? Apeleke wapi? Sasa nataka kualika gavana wa Kisumu, Mheshimiwa Profesa Anyang' Nyong'o.
Haya. Haya, asante. Jomumbo piny madhako untie? Mumor. Udogo chiek. Un tayari? Adwa wacho gik moko ariyo kende. Joluo. Wasedwaro gini higni 40, higni adi? Wasedwaro gini higni adi? Higni adi? Kotelnwa gi Raila Amolo Odinga. Wakati umefika, ama sivyo? Saa osechopo. Piny mangima ng'iyowa. An nyoro nyoro ni kae piny moro ni Poland. Man gi refugees milion 3 koa Ukraine. Kata jo Poland ong'e gima timre Kenya. Magi penjowa. Wan jo Kenya manini burani. Wawinjo ni election biro dwe mabiro, dwe 9. Ging'eyo, un be ung'eyo kamano. Jomong'eyo ting'na badgi malo. Jomong'eyo un gi kura. Ubiro goyo. Vijana, hasa vijana, un gi kura. Ubiro goyo. Piny mangima penjowa. Wang' ni bukelo lokruok Kenya. Mondo Raila Amolo Odinga otel ni Kenya, oter Kenya mbele. Waswahili wanasema penye nia hapakosi njia, ama sivyo? Raila ana njia, yani ana nia. Sasa nyinyi kama wananchi ubiro luwo Raila koko biluwe. Nikech ung'e kumudhiye, kamano. Uhuru mar adier kamano. Serikali ambaye hana ubinafsi, hakuna ukabila, hakuna ubaguzi, maana sirikal mar Raila kelo Kenya ka. To wan joluo, Libambo oseyie, Abaluya oseyie, Kikuyu oseyie, Lang'o oseyie, to un to. Koro wadwa ni wadonje e sirikali gimoro achiel, ok kamano. Kwaluwo chama mar ODM, wayiere OD Nyanam, OD Joloka, ODM. To ODM chakre governor nyaka MCA. Jomoyie oting'na badgi malo. Joloka oting'na badu malo. Jomumbo oting'na badu malo. Wayiere. Wayiere. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Joka Nyanam. Ayie kodu. Dwe 9, dwe mabiro. Kijana gi ng'ama iluongo ni ng'ama dichuo. Kiyie. Bed mos. We dhako ywe. Obed gi teko. Odhi ogo kura. Kwa sababu hawa wakina mama na wame wale ambao wanapiga kura sawa sawa. Tuwang'eni kusetimo gino koro nindo nyaka kiny. Kwa hivyo dwe 9, dwe mabiro, wayiere. Wayiere. Wadhi e lweny. Wadhi e lweny. Tuko tayari. Tuko tayari. ODM. ODM. Ero uru kamano.
Haya, sasa gavana 001.
Governor Mombasa County Hassan Ali Joho.
Homa Bay mambo, muko ngangari, muko ngangari kinoma. Tusalimiane na mkono mpaka kule nyuma. Hey. Mimi niko na mambo machache. Jambo la kwanza, nataka niulize watu wa Homa Bay, ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, Rais wa Jamhuri wa Kenya wa 5 atakuwa Raila. Jambo la pili, mimi nataka niwaambie na muelewe, tofauti ya Raila Odinga na William Ruto ni kama usiku na mchana. William Ruto ni mwizi, baba ni mwadilifu. William Ruto ni mrongo, baba ni mkweli. William Ruto ni mfisadi, baba ni mweka ahadi. Si mnajua hayo? So hawezi kulinganisha baba na William Ruto. Baba ameweka ahadi na akakamilisha. Na nataka Wakenya wasikie, tunakaa hapa leo, tunakula ugatuzi, tunaenjoy demokrasia kwa sababu ya jasho na nguvu ya Raila Amolo Odinga. Tumekubaliana mpaka hapo? So nataka kuhakikishia Wakenya wote, ahadi yoyote baba anaweka kwa hakika itakamilishwa. Tumekubaliana hapo? Si aliweka zamani ahadi, katiba mpya iko ama hakuna? Ugatuzi huko ama hakuna? Demokrasia iko ama hakuna? Si baba ni mtu ya ahadi, na William Ruto ni mrongo tu wa kawaida. Sijawahi kuona mtu mrongo dunia hii kama William Ruto. Na siku hizi nakuona hauna adabu. Ati William Ruto wewe unatusitusi Uhuru. Na wacha nikwambie, ukijaribu kusema kwa baba, baba yako na jeshi si ya kawaida my friend. Na nakwambia leo usikie, jana nimekisikia wewe ukisema, oh, Uhuru niachie huyu mtu ya kitandawili. Wewe utakoma kuita baba mtu ya kitandawili na ujifunze kuita baba the President of the Republic of Kenya. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Akome kuita baba majina na ajifunze kuita baba nini? The President of the Republic of, ajue hiyo. Ajue hiyo. Na ile nia yake ya mashamba. Si mmesikia baba amesema ninunue suti na viatu ya kupiga kiwi. Akiingia hivi naingia kwa wizara ya mashamba. Na ile Ruto amekula itarudi yote my friend, jua hiyo. Yote itarudi kwa wananchi. Ya mwisho na ya muhimu zaidi, sisi kama watu ya ODM, and I want you to listen to me very carefully. Tulikaa tukapima, tukasema tunahitaji washirika, na tukaamua baba yetu and our party leader tutamchukua tumpeleke pale Azimio, ndio akashikane na Uhuru, Kalonzo, Gideon Moi, Martha Karua na wengine, tuunde serikali, sivyo? Lakini nataka niwakumbushe watu ya Homa Bay, ile kitu ambaye imetupatia heshima katika taifa hii, kwanza ni umaarufu na ufuasi wa kimataifa wa Raila Amolo Odinga. Pili ni kwamba sisi we are the largest party in the Republic of Kenya, chama ya ODM. Mimi kule Mombasa nimeamua kwa hali na mali, usiku mchana, mvua jua, nitaleta gavana ya ODM, senator ODM, women rep ODM, wabunge ODM, MCAs. Homa Bay hapa itakuwa namna gani? Hapa Homa Bay itakuwa namna gani? Wale ambaye tunasema tutapigia watu ya ODM tuinue mkono namna hii, namna hii, namna hii. Halafu nataka niwaambie, baba kuheshimiwa lazima aende na jeshi lake. Na hawa ndugu zangu wa kutoka hapa nimewapima, nikawaangalia na nikajua ni watu ambaye ni jeshi ngangari ya Raila Amolo Odinga. Mimi nimeona huyu Gladys Wanga akipambana na wanaume kule bunge, anapambana na wanaume, anapambana na nini? Na anang'arisha sura na historia na jina la Homa Bay. Si namna hiyo? Akiingia hivi wanaume wanakaa chini, na yeye ni mama tu.
Kwa sababu ni mtu ambaye yuko nini? Ngangari. Hujaangalia story ya Millie Geza, hata yeye ni noma. Hujaangalia Kaluma, noma. Hujaangalia Moses Kajwang, noma. Hujaangalia wale wengine, noma. Sasa nimeona Bensouda pia ni noma. Hey. Tumekubaliana. So nataka nikiuliza Gladys Wanga, noma. Si namna hiyo? Gladys Wanga, Gladys Wanga, Gladys Wanga, Moses Kajwang, Moses Kajwang, Bensouda, Bensouda, Kaluma, Kaluma na Jacob wangu wa chama hapa Mbadi yuko vipi? Ni noma. Kwa hivyo mtatupigia kura watu wa ODM, mnahakikishia wale wanasema ODM nashane kwa mkono. Mungu awabariki, asanteni sana.
Haya, Oyugis oye! Sasa nataka kualika gavana wa Homa Bay. Gavana wa nani? Gavana wa ODM. Mama wa
Oyugis untie. Ubiro. Urwako baba. Ane jomorwako baba gi bat nyaka chien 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 chien. Aneno kubiro kaka dwarore. Adwa ni kapok awacho weche ariyo, taluong Mheshimiwa Magwanga bomosu.
Haya, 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 untie.
Haya.
Joyugis untie. Joyugis untie. Miya lwedo marwako baba mondo ane. Kawuono ok odiechienga, kawuono wamiyo odiechieng' makende ne baba Raila Amolo Odinga. Kura ma joma dhi miye kura oting'a lwete malo. His Excellency Raila Amolo Odinga, you brought us together with Honorable Gladys Wanga. We are committed to work together as a team, and we are committing to deliver 100% vote from Homa Bay. Jadi mawacho ne mane and wadhi tiyo ang'owa kanyakla, kaeto wadhi goyo 6 piece. Wadhi ang'owa 6 piece. ODM amalo nyaka ang'owa piny, kaeto Raila wachwado ne ang'owa Azimio. Donge watieko jothurwa? Donge watieko jothurwa? Tarik 9 dwe mar 8, tarik 9 dwe mar 8, wawuoguru oko te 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 te. Erokamano ahinya. Nyasaye mondo obed kodi.
Erokamano, erokamano.
Ya, erokamano.
Ah, ber koso ok ber? Jomoyie ni Nyawang'aya oti gi tiacha mondo olos Homa Bay. Ane we gi bat, gi bat, gi bat, gi bat, gi bat kama. Jodalawa, kawuono warwako Jakom. Jakom obiro gi wende. Obiro neno niya, Oyugis wacho nang'o? Ni to be Oyugis oikore mar go kura tarik 9 dwe mar 8 100% Oyugis uikoru. Higni 59 nyaka nouru yudre ka jaluo manyo kom mar President of the Republic of Kenya. Wang'ni joma ne semo nyakoni sani koro sere. Donge ung'e joma ne seme? Jowi got kucho dongo ne seme? Maina Kamanda donge ne seme? Peter Kenneth donge ne seme? Martha Karua donge ne seme? Sani giseme koso gisere? Giseme koso gisere? Jomoyie ni gimed sere, adwa neno gi bat mondo Agwambo donjo obed e loch. Mane momiyo wakwayo nikech gini osekawo luya gi remo mang'eny ni wang'ni kik waninde e udi. Wang'ni ombulu kik dong' kata ombulu achiel. Wang'ni ombulu te ewi te, mia ewi mia. Wawuog oko wagone Raila Amolo ng'awa gi Martha ng'awa. Uyiego jothurwa. Ambe abiro iru ka ambe abiro kwau. Nyawang'aya ni osenego nyathi ng'ato Oyugis ka. Nitie nyathi ng'ama osenego Oyugis ka.
Nitie nyathi ma wasenego Mumbo ka. Ambe abiro mondo akwau ni kwamakore go Oyugi Magwanga. To uyie mondo umiwa kom mar gavana ma Homa Bay, uyiego. To wan, nikech watero Agwambo e loch, Agwambo ok wanyal timo makosa ariyo. Ok wanyal tero Agwambo e loch mit wawe duk sirith ma joma dhi rite otimore nade onge. Kwatero Agwambo to watere gi joge te. Kawacho ni President Raila Amolo Odinga ichwade ODM nyaka piny. President Raila Amolo Odinga, Governor Gladys Wanga, Deputy Governor Oyugi Magwanga, MP Sir Charles Ong'ondo Were, Senator Otieno Kajwang', Women Rep Atieno Bensouda, MCA ma West Kamagak Kabili, MCA ma South Kasipul iluongo ni Mogo, MCA ma East Kamagak iluongo ni Nyasiaya, MCA ma West Kasipul iluongo ni Ongili, MCA ma Central Kasipul iluongo ni Ng'awa, Bobo Bondo. Uyiego jothurwa. A jomoyie ochako fwane badgi e yamo kama tung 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 tung. Jodalawa, wacha niseme hivi, sisi kama watu wa Homa Bay tutajitokeza 100 juu ya 100. Sisi tunajua sasa Ruto wa ukweli ni nani. Yule mtu ambaye wako na impunity mpaka anataka kupiga rais wa Kenya kofi. Jamani, ng'ama nyalo wacho ni odwa pamo ker, mano be ng'ama wayiego. Jomodagi oting'na badgi ni wadagi wach wilbaro nyaka tung'. Kama koro achopeni, adwa ni ikri. Ka in gogudu to ting'o guti malo, gol ogudu e wiyi. Ka in gogudu tigolo ogudu e wiyi. Ka in gogudu to gol ogudu e wiyi kifwadho kama. Nikech warwako rais ya tano ya Jamhuri ya Kenya, Baba Raila Amolo Odinga. Fwana ogudu, fwana ogudu, fwana ogudu, fwana ogudu, fwa ogudu, fwa ogudu, fwa fwaya, fwa fwaya, fwa fwaya, fwa fwaya, fwa fwaya, fwa fwaya, fwa gino, fwa gino, kirwako baba, fwa badi, fwa badi, fwa badi, bas.
Haya, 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 Oyugis hoye! Oyugis hoye! Oyugis hoye! Vijana hoye! Aneno kubiro maber. Jomumbo, umor, umor, an be amor.